Mimi nilijua tutafuzu hatua hii ya kwanza, tutaenda hatua ya pili, lakini sikudhani kama ingekuwa ngumu kiasi hichi. Unajua JKU wamekuja vizuri leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 zote wamecheza wakiwa na determination kubwa. Kwa hiyo wametupa challenge, lakini ndio hivyo, wameoga, wamevaa, wamependeza, la mjini hawaendi.
Umeexperience hali ambayo alikuwa nayo Zaka kwenye mchezo wao eh?
Hata simu inaweza zikadondoka. Ah, Zaka usinichonganishe. Lakini kubwa ni kwamba Wazanzibari, na mimi leo ndo nimejua kwamba kumbe hapa Chamazi kuna Wazanzibari wengi. Kila upande walioingia kule Wazanzibari, huku Wazanzibari. Sasa sijui ni Wazanzibari kweli? Sijui, lakini kikubwa ilikuwa ni mchezo mzuri, watu wamefurahi, watu wameburudika. Naona shangwe ilikuwa kubwa, pressure ilikuwa kubwa, lakini ndio hivyo, tulijitahidi tusipoteze mchezo kwa maana kufungwa magoli mengi ambayo angeweza kuwapa nafasi JKU kusonga mbele. Ingekuwa ni aibu, ingekuwa ni aibu kwetu. Na hapa mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu Baraka kwa pale nikasema hapa nitatumia maelekezo sasa hivi kaandae taarifa kwa umma. Kuna watu wangeenda kufunguliza kazi. Lakini bado tunaamini tuna kazi kubwa ya kufanya kuheshimu michuano mikubwa kama hii. Ukiangalia namna ambavyo tulikuja leo, kwa sababu tulishapata ushindi wa goli 4. Hapa siongee kiufundi. Kiufundi kocha ameshaongea, lakini ukiangalia tu katika hali ya kawaida tulikuja tukiwa tumeamini tumeshamaliza kazi. Kwa hiyo tulikuja tukiwa tumerelax, nadhani hatukumheshimu vya kutosha mpinzani wetu, ndio maana game ikawa ngumu kwa upande wetu. Lakini umeona mabadiliko yalikuwa makubwa pale tulipofanya sub. Sub zilivyoingia kidogo JKU wakashindwa kucheza. So nadhani mambo ya kujifunza ambayo benchi letu la ufundi inaenda kuyafanyia kazi.
Unaiona wapi Singida Big Stars kwenye mashindano haya na tayari mmeshaingia kwenye stage inayofuata?
Malengo tumeweka, tunataka kwenda makundi. Kiukweli tukijaji performance ya leo hatuwezi kwenda hivi makundi. Kwa naamini makocha anaenda kuifanyia kazi, wameliona hilo. Ila kubwa ni kwamba tunajiona tunaweza tukaenda hatua ya makundi ambayo tunaitaka.
Mechi mbili katika uwanja wa Chamazi, ukizungumzia katika timu ambazo zimetengeneza magoli mengi, anaanza Young Africans ambaye kwenye mechi zake ni goli 7, alafu mnakuja nyinyi mmeproduce zaidi ya goli sita.
Sorry.
Kwa maana hiyo ni kwamba mpaka hivi sasa anaanza Young Africans alafu anakuja nyinyi ambao mechi zao zimekuwa na magoli mengi zaidi katika uwanja huu.
Ya, ni kweli hiyo takwimu nilikuwa sijazifuatilia, wewe ndio umeniambia hapa, lakini nadhani kutokana na aina ya uchezaji wetu, namna ambavyo tunataka kwenda katika hatua ya makundi, tumejipanga vizuri, ndio maana tumeona mechi tuzitumie vizuri. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza tumeitumia vizuri sana, tumepata magoli ya kutosha hapa. Nadhani ndio imetusaidia hata leo. Tumeweza kuvuka hilo. Imagine tungepata goli 2 ile mechi iliyopita, tulikuwa tunadhalilika hapa leo. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, tumejifunza tukipata mnyonge tumpige kweli kweli, ili hata siku akija vizuri, shughuli iwe sio ndogo kwake.
Mbeleni upo Future sasa.
Future FC.
Mkiwa wawakilishi pekee wa Tanzania kwa upande.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nilikuwa namwambia Baraka. Huyu ndugu yetu tulikuwa tunateta sana pale juu. Unajua sisi tumeshagonga visa.
Yeah. Nikiwa kama logistic managers wa Singida, kwa kweli nilikuwa sina raha jukwani. Kama mlinifuatilia vizuri, nilikuwa sina raha kwa sababu nimeshagonga visa, nimeshakata tiketi za kwenda Egypt tayari kwa ajili ya mchezo wa Future, kwa sababu mechi tuliocheza tulifunga goli nyingi, kwa hiyo tulikuwa tunaamini 100% tulikuwa tumeshafuzu, lakini mpira usije na matokeo yako. Ndio kama unavyoona tumepambana, tumefuzu, lakini tumefuzu kwa mbinde, lakini pia tunamshukuru Mungu, tunakwenda Egypt, tunakwenda kucheza, tunakwenda kuiwakilisha Tanzania, tunakwenda kuiwakilisha Singida, tunakwenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo naamini tutacheza vizuri, tutasahihisha makosa ambayo tumeyafanya leo. Nadhani walimu wetu, nani asiyemjua kocha wetu mkuu, kocha Lule, wote ni makocha wazoefu. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tutakwenda kufanya mabadiliko na tutakwenda kuangalia zaidi makosa ambayo yamefanyika kwenye mechi hii, then tuko tayari kuwakabili Future. Tutakuwepo wote Chamazi. Tuombe uzima. Asante sana.
Ataniibia kazi huyu. Anaongea vizuri. Anaongea vizuri.
Tujalieni testi, mnaionaje testi sasa, ladha yenyewe ya michuano hii ya kimataifa?
Hatukutarajia kama tutaanza kuiona test katika hatua hizi za mwanzo. Tulifikiri tukianza kucheza na Future ndo tutaanza kuona ladha halisi, kwa sababu hii kuna wengine walikuwa wanasema tunacheza Mapinduzi Cup. Kina Diana wanasema nyie na JKU ni Mapinduzi Cup. Kwa ile feeling nadhani ya kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni hapa hapa nyumbani, ni upande wa pili tu wa Muungano. So nadhani mechi ya kwanza tutakayocheza na Future, na nafikiri tutaanzia hapa nyumbani kwa mujibu wa ratiba. Mechi ya kwanza tutakayocheza na Future ndio itaanza kutupa hisia sasa tupo katika mashindano ya kimataifa. Nadhani pia ni jambo zuri, tumejiandaa na tunaenda kujiandaa zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Asanteni.
Masamba, tumalizie.
Bado.
Hatujamaliza.
Hivi nilikuwa nikustopisha, ehe.
Mkiwa wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho kwa Tanzania, mmebaki nyinyi.
Ngoja kwanza, hebu rudia hapo.
Nasema mkiwa wawakilishi pekee katika upande wa kombe la shirikisho, nini sasa mnawaambia Mkiwa wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Rudia tena hapo. Tamu hiyo, ehe. Pekee, ehe.
Nini sasa mnaambia Watanzania na mashabiki kwa ujumla, maana hapo ni nchi tena, sio timu, sio kitu gani? Nini mnaambia mashabiki?
Mashabiki sasa hivi tunajua mimi nilisema siku moja, nafikiri juzi. Jana ndo Azam alitoka, eh? Niliandika juzi
Sawa haraka haraka.
Azam sisi tulikuwa tuna kikao chetu maafisa habari. Tukakubaliana, jamani, tunaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Na tukuhesabu kabisa Zanzibar kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri pia. Kwa hiyo tulikuwa tumegawana majukumu timu nne. Ali kwa upande wa Yanga, Ahmed kwa upande wa Simba, Zaka chana naye, Ibwe kwa upande wa Azam na mimi. Na hichi kikao tulikaa kule Tanga. Tukasema jamani, tunaenda kuiheshimisha nchi yetu kupitia timu zetu. Kwa hiyo tushikamane, Simba na Yanga, nyie bebeni bendera ya Champions, mimi na Azam, sisi na Azam tuna tukaishike bendera ya shirikisho. Lakini Azam katutoroka mapema, yani Azam tu yeye katusaliti. Kwa hiyo mzigo wote, hii kazi ambayo tulikuwa tufanye mimi na ndugu yangu Ibwe, achana na Zaka. Mimi na Ibwe naenda kuifanya peke yangu. Na mmeona tumeanza kuifanya hapa, tunaenda kuifanya, tunaamini sana tumebaki sisi peke yetu kwenye michuano ya shirikisho na bila shaka tutawafurahisha Watanzania.
Kazi hiyo ambayo
Tutakuja sana.
Nisubiri, nisubiri,
Kazi hiyo ambayo mlikubaliana muifanye wawili unakwenda kuifanya mwenyewe, unadhani itakuwa mzigo mzito ama unadhani itakuwa rahisi kwako?
Mzigo mzito, lakini tutaubeba. Tutaubeba kwa sababu naamini na support kubwa ya kutosha, na nyinyi waandishi wa habari naomba mtusaidie kwenye safari hii. Ni jambo la kitaifa ndugu zangu. Hili jambo sote na la Kizanzibari na nini. Naona hapa Wazanzibari leo mlikuwa wengi. Lakini hili jambo ni la kitaifa. Tulibebe kwa pamoja, tuongee mazuri kuhusiana na timu yetu kwa sababu wachezaji hawa wanatumia simu za mkononi, wanatumia mitandao, wanaona mnavyoandika. Sawa. Mkiandika vitu positive vya kuwatia nguvu, wanapata morali ya kufanya vizuri na nchi yetu inaenda kuheshimika. Asante.